Control za waume zao. Kuwa independent, sijui kuwa mwanamke uliofanikiwa haimaanishi kuwa uwe top, yaani kwamba mimi na malengo yangu na vision zangu na nini zangu. Uliingia kwenye ndoa kutafuta nini sasa? Na ndio maana ama sister du wengi ukiangalia hao ndo wanaoa vibenteni mjini hapa, kwa sababu still wanatamani kuwa top, kuwa leader. Mwanaume ambaye anajitambua, mwenye akili timamu kabisa, hawezi kuongozwa na mwanamke. Kwa akikutana na maalfameni kama sisi hawezi kutucontrol. Kwa end of the days inabidi watafute vibenteni, yani vibenteni, wanaume ambao ni useless, wanataka kulelewa kwa wawalee. Lakini wapo wanawake waliofanikiwa, wanawake wana mipesa yao, wako vizuri, wana maisha yao, na still bado wanaheshimu ndoa zao, wanaishi na wanaume zao na wako under control. Under control. Elewa hiyo. Wanawake sasa hivi wanatafuta sana uhuru. Yaani wanaitaka ndoa, lakini wanataka ndani ya ndoa wawe huru, yani waweze kupanga mipango yao, waweze kuwa na malengo yao, waweze kuwa na vision zao. Unataka ndoa ya nini? Wewe hutaki ndoa. Kama una malengo yako na vision zako, tulia kwanza. Zifanye, fanya mambo zako, zikishakaa. Ukishaziseto utaingia kwenye ndoa, wala usiwe na haraka. Wala usiwe na haraka. Huyu ametudhalilisha wanaume kusema kwamba wanaume tunapenda wanawake wasiojitambua, wasiojielewa. Hivi ni kweli wewe? Kuna mwanaume anataka mwanamke chizi? Wanaume tunataka wanawake wanaojielewa, wanaojitambua, kwa sababu ndio mwanzo wa mafanikio. Kiungo muhimu kwa sisi kufikia mafanikio ni mwanamke anayejitambua, anayejielewa, mwenye akili timamu, mwenye adabu na heshima. Acha kupotosha watu.